Chache zijazo kabla ya dirisha kufungwa, mwenyekiti wa kamati ya usajili atakamilisha yale yote yaliyokuwa yamebaki na kutuambia kwamba ni wachezaji wapi ambao tunawatoa sasa kwa mkopo na wapi ambao tunawapa mkono wa kwaheri kwenye timu yetu. Ni kweli kwamba Singida United walikuwa wamemsajili Faisal Salum na kumuingiza kwenye system ya usajili. Lakini kama ambavyo mnafahamu, mazungumzo baina ya vilabu yalifanyika na jana taarifa kutoka Singida United ikawa imetoka kwamba wao wamemruhusu mchezaji kuja kuchezea Yanga. Waliandika barua ambayo wameikopi kwetu sisi na Federation na bodi ya ligi. Nimezungumza na TFF asubuhi ya leo, wametuelekeza kwamba tunapaswa kuwakumbusha Singida United kumuondoa mchezaji kwenye system yao ya usajili ili sisi Young Africans tuweze kumuingiza kwenye system yetu kama mchezaji wetu. Kikao cha kamati ya utendaji kushirikiana na bodi ya wadhamini, kikao kimemteua na kumpitisha ndugu Omar Kaya kuwa kaimu katibu mkuu kwa kipindi hiki cha mpito kuweza kurudisha utendaji wa kazi na shughuli za kila siku kwenye klabu, kwa sababu baada ya katibu mkuu Boniface Mkwasa kujiuzulu, ofisi ina shughuli ambazo zinaendelea kila siku. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni lazima awepo mtu ambaye anasimamia shughuli hizo ziweze kwenda. Shughuli hazisubiri. Kadiri muda unavyokwenda na mambo yanakuwa yanajitokeza kuhakikisha kwamba taasisi inakwenda. Ukitizama kwenye mfumo wa uongozi tulionao, ziko nafasi kadhaa ambazo bado ziko wazi. Lakini naomba niwape taarifa tu kwamba kamati ya utendaji na bodi ya wadhamini wanaendelea kushughulika au kushughulikia taratibu husika za nafasi hizi, na muda mfupi ujao taarifa rasmi ya nini kitafanyika kwenye nafasi hizo au nani atakuja kuwa kwenye nafasi hizo italetwa kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans popote pale walipo.
Yanga wamefanya mabadiliko, tumeshuhudia. Bwana Omari Mkaya amekabidhiwa timu. Kwa muono wako, kwa hiki kipindi ambacho Yanga ipo kwa sasa hivi, unahisi anastahili kweli?
Atastahili kwa sababu aliyekuwa amemchagua wote wana akili timamu, na Yanga klabu kubwa, wanayoyafanya ndani kwa hivi sasa, toka nyuma tulikotokea tumepoteza mwelekeo. Kwa hiyo waliokuwepo sasa hivi wako makini sana na kuliangalia hilo.
Huu ni uongozi ulioteuliwa na viongozi wangu, ni safi, pamoja akishirikiana na Bwana Mnyika inakuwa ni safi tu. Kutoka
Unahisi aliyeteuliwa anaweza akakidhi mahitaji ambayo mnayahitaji?
anaweza kuhitaji mahitaji, maana anayependa Yanga sio kama hawa magumasha kusema naenda kumsajili Kevin Undani anajificha sura.
Clement Sanga kuondoka naweza kusema kwamba ni sahihi kwa sababu kashindwa kutekeleza waliokuwa wanahitaji wana Yanga, kwa sababu klabu kama Yanga klabu kubwa, ikifikia hatua mara kwa mara migogoro, wachezaji wanawahi kugoma kucheza timu kwa sababu hela hawajapata. Ukija ukiangalia yeye ndo kama kiongozi, imestahili kwamba mwenyewe kashindwa kuendesha timu.
Kuondoka kwa Clement Sanga kwenye kipindi hiki, kwa upande wako ukiwa kama shabiki
Yule mimi namuita msanii tu, akitaka kuzunguka lango wa nyuma pamoja na kikosi chake cha utapeli cha kusema tunasajili kimya kimya. Hivi hata Ulaya huko mtu anasajiliwa kimya kimya? Wewe unakwenda kuoa mwali atafichwa, lakini baadaye lazima tuonekana huyu bwana ameoa mtu fulani. Nashukuru kidogo waandishi wangu wa habari, mmepata changamoto katika daa Yanga African, na sisi tukiwa kama wanachama na kadi zetu tunazo. Kuna kadi hii ya ndio sasa hivi mpya, hii hapa imepita na wakati. Tunazo, sema karatasi ni macha nyumbani na imelipiwa hii. Muda wote kwenye mkutano nipo. Sina wasiwasi.